Za hasadi ziko tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tayyibatan mubarakan fihi. Laisa lana alhuda illa bihadha nabiyuna. Ayuha alikhwatu ala'izza, enyi wapenda amani ambao mnatusikiliza katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, biidhnillahi jalla waala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha hapa katika kikao chetu adhim sana. Kikao hichi kinakwenda kuelimisha na mambo mbalimbali ambayo mwanadamu yanamtokea katika maisha yake. Lakini leo katika mada zetu mbalimbali tunawakaribisha kwanza wale watu wapya ambao wanahitaji faida hizi wa subscribe channel yetu tupate watu wengi wenye kupata faida. Maana tunajua watu wapo katika nchi mbalimbali, wapo katika maeneo mbalimbali na wanahitaji msaada mbalimbali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu sehemu zote hakutakuwa kuna wale wasema waabir au wailaj ambao wanaweza kutibu au wakakuombea dua kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tutakwenda katika ndoto hii, unapoiota basi usidharau ndoto hii. Ndoto gani? Nisikize vizuri, itakuja ndoto hii unapoiota usidharau, uifanyie kazi. Je, ni ndoto gani? Nitakwambia ni ndoto ya aina gani. Innama yahtaju almubtadi'u anna jamii ma yara ala ru'ya ala qismaini, binadamu yoyote atambue katika usingizi wake anapolala ataota mambo mawili au ataota njia mbili. Qasmun min Allahi, ataota ndoto za Mwenyezi Mungu, wa qasmun min ashaitani, na ataota ndoto za mashetani. Kuna ndoto utaota za mashetani na kuna ndoto ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa kama anakufunulia, ni bishara, ni mambo muhimu katika maisha yako ambayo Mungu kupitia kwake na malaika wake na kheri zake amekuletea wewe, lakini wewe laisa lahu ta'bir, huna ufasiri wala hujui nini ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea katika dunia. Lamma ra'aita al-ulumi tan'umi anwa'iha minha ma yanfa'u fi dunya, kuna ndoto nyingine katika dunia zina manufaa kwako katika elimu. Anasema Sheikh, lamma ra'aita al-ulumi, katika mambo ya elimu haya ndoto, tanu anwa'an, kuna ndoto nyingine zinakuja katika maisha yako, ma yanfa'u fi dunya, zinaweza zikakusaidia katika dunia. Naambia umeota ndoto ngapi, lakini hujampata mfasiri ambaye anajua elimu za ndoto, lakini kumbe ulikusudia upate paundi 100,000, upate mamilioni ya mapesa, upate ndoa nzuri, upate maisha mazuri, lakini kumbe ma yanfa'u fi dunia, zile ndoto zilikuwa zinakuja zinakufaa wewe katika dunia, lakini hukupata mtu ambaye angejua ndoto ile ina namna gani. Kwa hiyo ndoto hii, sikiliza vizuri, ukiota usije ukaidharau. Ndoto ya aina gani? Duna dini minha ma yanfa'u fiha jamihi wa kana ilmu ru'ya min ulumi nafi'a. Mtu lazima ajue kwanza elimu ya ndoto ni elimu yenye manufaa. Ulumi ru'ya ulumi nafi'a, elimu za ndoto zina manufaa kwako, kwa dini yako, lilhasrat Allah, kwa hasara katika maisha yako. Unaweza kuota jambo likawa lina hasara, umeliota labda umefilisika, umeota labda umekufa, umeota labda unazikwa, umeota labda umefukuzwa kazi, ikawa kweli umeamka asubuhi khasaratan lillahi, ikatokea hasara, lakini sharti ni kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Min jamii sadri, lazima unapoota ndoto uibebe kifuani. Hasa je, ndoto hii ulishawahi kuibeba kifuani? Min jamii sadri minhu salikan na hajju al-i'tidaru musta'inan billahi. Baada ya kuiweka ile ndoto ushaibeba kichwani, basi musta'inan billahi, unaikamata ile ndoto pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuotesha ndoto hii iliyokuwa bora, fi itamatin, iweze kutimia. Ndoto hii lazima iweze kutimia.
Ala ma huwa ardhi llahu, kwa sababu ndoto ile amekuletea Allah, amekuridhia. Allah amefanya nini? Amekuridhia, ndio maana akakuletea ndoto hii nzuri. Wa ahabbu ilaihi, na amekupenda wewe ni kipenzi chake. Wa mustaidhu bihi, na ujikinge katika kila lilokuwa limetokea baya katika lile ndoto. Wa balu fitnati llahi, na fitna ambayo Mwenyezi Mungu akukinge sawa taala. Wa min tawfiki ma huwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, na katika ndoto hii mlango wake lazima useme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Atakayeota ndoto hii yoyote lazima akimaliza kuota ndoto hii aseme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni ndoto nzuri. Ndoto ya aina gani? Isikilize ndoto hiyo inakuja sasa. Hiyo ndoto inakuja sasa, nisikilize vizuri sana na uweze kujua ndoto ya aina gani. Na ndoto hiyo ikikujia, basi ujue ni moja katika ndoto ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea vitu vingi kabisa utaviona. Fa in raa, ndoto hiyo inakuja, laisa biimamin fil yaqadhatin, inasimama katika usingizi wako. Yauma nnasi fi salati, umelala usingizini lakini umekaa watu wanaswali. Nisikilize vizuri, wewe umeota ndani ya usingizi, aqama nnasi, wamesimama watu, wa anta fi salati, na wewe katika swala na watu wamesimama. Wakadhalika liwilayatin ahla nala wala sharifatan wasara mataan, na watu wote wale waliokuwa kwenye kile kisimamo cha swala ile ambayo wewe unaswali pale, asharafatan, ni watu wakubwa, mabwana wakubwa, unawaona mawaziri, unawaona mitume, unawaona watu wa mbali, unawaona watu wale. Fa in raa labitha biimamatin aliyaqadha, kwa hiyo umeota lakini kuna watu pale katika kile kikao wanataka waswali, lakini ukiangalia zile sura sharafatan, ni watu wenye cheo sawa. Unakuta mawaziri, unakuta mabosi wako, unakuta watu wenye pesa, unakuta mawalii wa Mwenyezi Mungu, ibadullahi, waja wa Mwenyezi Mungu wale ambao wenye kufanya kheri, lakini wewe unawaona wa fi salatin, swala imekimiwa pale, upo katika ndoto, lakini wanakwambia wa ahla nala wala wilatu sharafi wasara mutaan, yani wale watu wote waliokuwa pale wanakuamrisha wewe uwaswalishe, wanakutii wewe. Ndoto inaanza hiyo, ziko nyingi, lakini ndo ndoto za bishara njema ambazo ukiziota usizidharau. Kwa hiyo wale watu wote wanakwambia mutian, sisi tunakutii, tuswalishe bwana. Ah, niswalishe mimi? Mimi sina chochote, sijui hata kusoma. Ah, wewe tuswalishe, Mwenyezi Mungu atakupa, tuswalishe. Na unaingia katika kibla, unaanza kusoma Qur'ani au unawaswalisha katika ibada yako, unaamini katika dini yako. Lakini kila mtu atakuwa na dini yake kwa ibada yako ambayo unaamini, lakini unafanya ile ibada vizuri kabisa na hutarajii kwamba kweli unaweza ukafanya ibada ile. Subhanallah. Wasara muti'an unakuti fa imma ahamma ila alqibla, umeelekea qibla, salatihi tamma, swala imetimia pale. Waraa salatikum naqsin ila ziyadatin taghiru jara wala asabatukum faqri, basi ujue laisa asabatuhu alfaqru, kama bwana we ishakutokea ndoto hiyo, laisa asabati alfaqri, wewe hautokupata umasikini katika maisha yako, kwamba utakuwa masikini tu. Hii ndoto uliyoiota na wale watu wazito uliowaona ndani ya ndoto, laisa lahu alfaqri, wewe hutakuwa fakiri, utawazidi wale mali. Unajua wewe hiyo, yani Mwenyezi Mungu amekuonesha wale unaowaswalisha, maana yake kwamba wewe utakuwa bora kuliko wale, na utakuwa bora katika mali, na utakuwa bora katika cheo, na utakuwa bora katika maisha yako. Wangapi leo wanaota wanaswalisha watu, wanaswalisha mitume, wanaswalisha maswahaba, wanaswalisha, yani wanaona wanaswalisha watu wema, wanaswalisha misikiti mikubwa mikubwa, wanaona katika ndoto zao, fahuwa min sharafatin wa laysa lahul faqri. Huo sio ufakiri, ni moja katika neema ambayo unatakiwa ndoto hii usidharau. Unaweza Sheikh, mimi naota nafanyaje? Ndo hayo nikasema unitafute katika namba yangu ya WhatsApp ili tujue. Kwa hiyo moja namna hiyo ndoto hiyo, wafi hadhihi imma hammin julus fa innahu yaksuru fi haukatihim. Na wakati mwingine unaweza kuota ndani ya ndoto julus, umekaa mwenyewe katika msikiti au katika hekalu au katika ibada mbalimbali, sawa. Fa imma hamma yaksuru ila hawatihim wa yaksaruna fi uffatin adalla ru'ya yataahadu Qauman madhiya, umekaa katika sehemu labda hekalu au umekaa katika msikiti, katika maeneo yote unafanya ibada, lakini umekaa kitako, yani umekaa hivi unamuomba Mwenyezi Mungu, labda ya Hafidhu, ya Razaku, ya Fatahu, ya Matin, ya Aliyu, ya Radhi, ya Baqi, ya Hafidh, dua yoyote ile ambayo, lakini umekaa katika kikao kile cha jalis, umekaa chini kabisa. Biquwati adahum wa hamma alqiyami yaksuru min umuri bitilawati, basi ujue umri wako ambao umepita baada ya mafanikio, yani labda una miaka 50, una miaka 40 na umri ule wa mafanikio umekupita, mafanikio huna. Anasema yaksarahu lumuri ila madhi, subhanallah, zitashuka chini zile baraka zilizokupita ambazo Mungu amekuandikia zinarudi katika mikono yako. Subhanallah, ukiota umekaa kitako chini unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake au dua yoyote kwenye hekalu, iwe msikiti, iwe sehemu ya ibada, basi wallahi lazim, kama una dhiki na maisha, una mitihani mbalimbali, basi yote yale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atayarudisha kwako. Kilichokurudisha mali anarudisha kila kitu. Kama umeachwa, kama mwanamke umeachwa, itarudi ndoa vizuri. Kama umefanywa ubaya, kama umefanywa maadui, basi itarudi katika hali ya kawaida. Qiyamun wa qaumun wa qu'udi ila Allah, kusimama kwako, kukaa kwako kitako, lakini ukawa qu'udu ila Allah, umenyosha mikono ndani ya ndoto, ya Rab as'aluka bi asmaika al-a'zam, na kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwa jina lako ismu a'zam. Yani kuna watu humu hawalali usiku wanaota wapo katika ibada, nazungumzia hawa leo. Ndio maana nikasema ndoto hii si dharau, basi wewe ni mmoja katika sharafun. Kuna mtihani ambao Mwenyezi Mungu alikupa wa maisha, basi utarudi katika hali yako maisha, hasa ukiota umekaa chini. Wa imma umuri qaumin dha'fi, tunajua umri wako ushakuwa dhaifu, ushapita. Anaweza kuota ndoto hii hata mtu mzima, ikiwa umri wake ushapita, hawezi kujituma tena, nguvu hana tena. Lakini anasema shekhe, fa inna amana binnasi, fa inna amana binnasi, fa inna amana binnasi. Allahu akbar! Pesa zako, mali zako zitatokana na watu watakuletea wao wenyewe. Lakini akasema ghasattu lahu, lakini ukoshwe, wa mudhaafu lahu al-ikli mudhariban wa alayhi thiyabu baydhun wa naqaru, lakini ukoshwe ufanyiwe vitu vikubwa. Thiyabu baydhu, akasema upatwe nguo nyeupe. Nguo nyeupe si kwamba nguo nyeupe uvae. Thiyabu baydhu tunajua sisi kumkosha mtu katika neema hii ambayo ameiota. Kuna njia anakuja, unamfanyia hichi, unamfanyia hichi kutokana na ndoto yake, au kapiga simu unamwambia basi siku fulani fanya hivi, tufanye na hivi hivi. Ina maana thiyabu, anasema anakoshwa mtu yule, ili mradi umri wake ushapita, lakini khabata nasi, mali itatoka kwa watu. Subhanallah, hii ndoto leo naamini watu wengi sana ndo wanaota katika maisha yao, lakini hawajui jinsi gani wanaidharau, hawajui jinsi gani ya kujitatua ili waweze kufanikiwa katika maisha yao. Wayankuru maudhi'i dhalika wala yaqarra fi salatihi wayabquru ilayhi yamutu nasi. Na mtu kama huyu anaweza kuona sawa, watu wanalia, lakini vile vilio vinamlilia Allah. Unaweza kulala usiku ukasikia wewe Allahu Allah naduuka ya Rahman. Mimi nilala siku moja, nimelala usiku nikasikia naduuka ya Rahmanu Allahu Allah. Nimelala usingizi nikasikia naduuka ya Rahman, tunakuomba Mwenyezi Mungu Allahu. Kwa hiyo ile sauti ikaniinua kwenye kitanda, nikawa naifuatia, maana nimeota niko katika jangwa. Nimekwenda nikakuta kundi la watu wamekaa kitako katika jangwa. Subhanallah, wallahi hii ndoto mimi nilishtuka sana. Nikakuta watu wamekaa Allahu Allah naduuka ya Rahman, wanasema ewe Mwenyezi Mungu naduuka ya Rahman. Alafu akasema neno naduuka ya ilahi fi turabi kama khalaqna fi turabi, tunakuomba Mwenyezi Mungu uliyetumba kwa mchanga kama tunavyokuomba kwa mchanga. Lakini ni kikundi cha watu wamevaa vilemba vikubwa kabisa, wamekaa katika jangwa. Nikajiuliza hii ndoto inakuwa ya mimi. Nilipofika pale nikakaribishwa vizuri, nikawekwa pale katikati na wale watu, tukawa tunatamka ile neno naduuka ya Rahman Allahu, naduuka fi turabi Allahu. Na kuna watu wanaota zaidi ya hivi, subhanallah. Na mimi nikashiriki katika ile ibada, nikajikuta mimi naamka swala ya alfajiri, mkononi na tasbihi, najiona vile vile naduuka ya Rahman. Wallahi alazim ni moja kati, na nilikuja kupata neema kubwa sana ambayo siwezi kuwatajia hapa kwa sababu ya dua, kwa sababu ya ndoto kama hii ambayo nimenyota. Wakati mwingine mtu anaweza kaota ndoto ya neema ya Mungu lakini akaidharau, kumbe kuna mafatihul faraji, Kuna faraja katika maisha ambayo ipo. Kwa hiyo na khasinihi, ukaisikia adhan, ukasikia watu wanamtaja Mungu, na wewe ukainuka usingizini, kama ukainu simama, na mbona wewe simama na wewe nenda. Unaota unakwenda, unaota unakwenda, unakuta watu wanamdhukuru Allah, na wewe unakaa pale unafanya dhikri ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biquwwati qiyami wa quwwati qu'udi, wakisimama unasimama nao, wakisujudu unasujudu nao. Hii moja katika ndoto ambayo ni njema kabisa na ina uwezo mkubwa. Walislahu baina nasi, lakini vile vile mara nyingi sana mtu huyu anakuwa ana sulhu baina ya watu. Yani mtu anayeota ndoto hizi anakuwa ni mtu sana mwema ambaye anafanya ibada, ibada zake zile ndo Mungu anataka amfungulie, amuoneshe kwamba yeye ni mtu bora katika ulimwengu huu ambao tunakwenda kama. Wadakhala fi dhamair la yadhurruhu, na mtu kama huyu akiingia katika sehemu yoyote ya ubaya. Mfano mwingine, ndoto hii unaweza ukaota usiku umeingia katika nyumba ina ubaya, au kuna sehemu labda kuna watu wabaya, basi la yadhuru, wewe uwezi kupata madhara, utashtuka tu kwamba hii nyumba haiko sawa, hii nyumba haiko sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ta'san anna hadhihi shay'an la yujad lahu, kama kuna kitu ambacho wamekuandalia basi hakikufiki. Wangapi wanaona usiku wanaruka, wanapaa, wanataka wapigwe, lakini wananusurika kule, hawapigwi. Yani ana mtu anasoma hivi, anapapatua, anasoma, anaruka juu, yule jini hampati. Au anaona vita, anapigana watu, lakini yeye hapatikani, anaruka juu. Ndo ndoto hizi ambazo nakwambia, almutawakkil min dhaimin rumma dalla ru'ya min alkhawfi dallat ala uluwi alqadar. Hizi ni ndoto ambazo za kudura yake Mwenyezi Mungu kumletea mtu huyu. Wal amru bil ma'rufi wa naha anil munkar, aamrishe mema ajikataze mabaya. Fa idha sara fil manami imaman, kwa sababu huyu katika usingizi mwake tunamwita ni imamu. Wewe unaota mambo mazuri ya ibada na mambo ya kheri ni imamu. Wa salla bin nasi min jamii ma tuwajiha, na kule kuwasalisha watu ni yale mambo mema ambayo ameyafanya. Illa alqiblati bidhihara alkamila, akikaa mambo yake yanakuwa kamili. Afil hakami tasaddi, na ukweli wake unadhihirika. Hawa na watu wema hawa bwana wanatoa sana sadaka hawa. Mimi nawazungumzia watu hawa wema katika ndoto hizi. Akipita yatima mbele yake hana kiatu, kiatu kinanunuliwa leo leo. Ukimpigia simu, bwana we tupe milioni 5, kuna kisima hapa watu hawana maji, anatoa. Ukimpigia simu, bwana we saidia mayatima, anatoa. Ukimpigia simu, bwana kuna mtu ana shida hivi, anatoa. Laisa lahul hakmi, moyo zao hazina hukumu katika saada ya wanadamu. Ndio maana Mungu anawaletea ndoto kama hizi. Walriqaba ala ma'dhuratin wannasi yatlabahu indahu, na watu wengi wanampenda kwa mahaba. Hata mtaani watu kama hawa wanakuwa wanapendwa sana, hata katika familia. So Mungu anawapenda kama alivyosema Mtume, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, pendelea watu kama unavyopendelea wewe mwenyewe nafsi yako. Watu wanampenda, na mayatima wanampenda, na watu wema wanampenda, na mashehe wanampenda kwa ule yale mambo yake mazuri anayofanya katika ibada. Na Mungu anamletea sasa zile ihtibatat naumi, anamletea yale mambo mazuri katika usingizi. Innahu qauman, huyu ni mtu maalum, majhuratan yadri ma yakrahu bihi sharafu, ameletewa usharafu. Sharafu manake ni usharifu ambao Mwenyezi Mungu amempa katika dunia. Sharifu ni nini? Sharifu ni mjukuu wa Mtume. Sharafu ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu anakupa. Mimi nikisema sharifu ni sawa sawa, sababu tuna asili katika ukoo wetu mpaka kufikia nasabu ya Mtume. Tunajua, sitaki nitaje nasabu yetu sisi, mimi imekwenda babu wangu wa 26 mpaka nasabu ya Mtume na mambo mengine mengine. Kwa hiyo ni moja katika sharafu. Sharafu ni cheo. Hibbata alayhi idrakahu raiha fil manami, analetewa ndoto nzuri mtu huyo, raihatul fil manami, analetewa ndoto nzuri, yupo katika maeneo mazuri, yupo katika bustani nzuri, yupo katika watu wazuri. Raihatu fil manami tayyibatin fahassanahu, vitu vizuri yeye anaviota vizuri. Wa shar'ata idrakahu raiha, na mara nyingi vile vitu anatakiwa avidiriki, avipate. Mtu mwenye kuota ndoto hii avipate vile vitu. Mayatahammala bihi linsana min mali, anaweza akapewa mali. Mtu kama huyu anapewa mali bwana. Ukiota ndoto hizi unapewa mali au waladi, au unapewa watoto kama huna watoto, au akhun, au ndugu yako atafanikiwa, au zawaj, Au mke wako atafanikiwa, au shariku au amalin fi man hasana, au utapata kila lililokuwa zuri ambalo wewe umelitaka umeliomba. Ukiota ndoto hizi za ibada, ndoto za wema, ndoto za kuona wewe mtu mkubwa, utapata kila kitu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma munasabatu alqadara tabi'i al-istimali, lakini munasaba wake kwamba uzishughulikie, uzifanyie mambo yake, utafute mwalimu ambaye anajua, ili mradi aweze kukwambia al-afati hadhihi as-sadr yadullu ala al-afati wal mali, ili mali yako ambayo umeiota uipate, pita njia hii, fanya ibada hizi, fanya tawasuli hii. Wal mardha min ji'ati nuqsani fi jinnati, na hayo maradhi ambayo umeyaota basi fanya jambo hili. Na mara nyingi mtu huyo anakuwa ni sharaful anami, Mungu amempa kheri katika neema. Ar-ramlu qad qatata iradhu bin nasab. Sina haja ya kueleza huyu atakuwa ana nasabu ngapi. Nasab manake zile namba za ndoto. Katika ndoto kuna namba, lakini anayeota ndoto hii namba yake ni 2. Katika kitaalamu namba 2 ya ndoto ni nasabu ya ramlu ala hasnata alghummi walghani, ni ndoto ya utajiri au ni tajiri lakini alipata cheo ambaye hajitambui. Unaweza ukaota hata we mlevi unaweza kuota hata we mzinifu, unaweza kuota hata we ambaye hufanyi mema, lakini nini? Allah anakukumbusha kwamba kuna neema, lakini mja wangu, ghafartu laka dhunubi, naweza nikakusamea madhambi, lakini madhambi yale nakusamea unayafanya, basi hebu nifanyie mambo yangu, nifanyie kheri, rudi kwa Allah, niabudu, nifanyie mambo ambayo mimi nayataka, lakini wa ghafartu lakum, nitakusamehe. Wastaqda alayhi liduniyako lghummi min sa'ibi nasabi huwa ma yara almali, na yote ambayo unayaona katika mali, sadaka, majumba makubwa, madola katika usingizi, nitakuonesha biidhnillahi jalla waala. Ndoto ni ndefu na sitakuwa na muda. Ukitaka, kama wewe unaota ndoto hizi, nitafute kwa message, kwa sababu kuna mambo siwezi kuyazungumza hapa, ni makubwa kabisa ambayo anafanya mtu huyu au anaota mtu huyu. Kama hapa nitalizungumza moja tu la mwisho, liislahi albasari yataahadu, akifumbua jicho lake asubuhi, akikwambia kitu lazima kiwe kweli. Liislahi albasari, akwambia wewe bwana, nakubashiria wiki hii utapata pesa, wallahi utapata pesa kweli. Akikubashiria wewe leo kazini kwako kutatokea jambo baya, na kweli linatokea jambo baya, utasema huyu ana maruhani, huyu ana majini. Sio majini, liibsarul bashari, amepewa Mwenyezi Mungu na maono na Allah katika mambo yake. Wa aqwa an-nas mimma yadhunnu ilayhi, watu wanavyomdhania wanamuona ni mtu wa kawaida, wanamdharau, wanamuona hafai, lakini Allah anamuona ni mtu mmoja bora kabisa. Fa in sariqul khairi, anaweza akakubashiria khairi, wa in sariqul shari, akakubashiria shari, kwa sababu yale mambo ya ibada zake, na hili linajulikana. Inna Allaha ibadun idha aradu arada, kuna waja wa Mwenyezi Mungu wana mambo makubwa, Mungu akitaka jambo lake kupitia hao basi linakuwa. Mimi nilimbashiria mtu mmoja juzi, nimwambia wewe utajifungua siku Alhamisi tarehe kadhaa muda kadhaa kwa uwezo wa Allah, na kuombea dua. Allah amenionyesha kwamba yule uliyemwombea dua atajifungua siku kadhaa tarehe kadhaa, na kweli akaja akajifungua saa ile ile wakati ule ule siku ile ile. Akasema wewe shekhe mchawi una majini. Nikwambia sio mchawi na majini, kuna dua na nikusomea, kuna mambo nilimwambia Mwenyezi Mungu, siku zimepita, ilikuwa siku zake zimepita karibu mwezi mzima, mimba inakwenda miezi 10, nikamwambia yastailu, lazima tufanye kitu kadhaa, tumuombe Allah, na kweli Mungu akajibu dua. Kwa hiyo na wewe una matatizo haya, labda umekwama katika mali, katika mitihani, unaota ndoto hii, basi nitafute kwa namba zangu za simu. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu, Tanzania. Nasisitiza, kuna watu wengi wameniambia Sheikh upo Kenya. Mimi sipo Kenya, ila tu tuna ziara Kenya inshallah, nadhani na kameraman wangu mwezi wa pili tutaelekea Kenya, sio sasa hivi, tutakuja Kenya mwezi wa pili katika siku mwezi mzima. Inapatikana Vikindu Magogo Matatu, unaweza kupanda gari kokote ulipo ukafika zako mpaka Mbagala, Mbagala ukashuka gari ya Vikindu Kisemvule, ukashuka Magogo Matatu, ukaulizia kwa Sheikh Salum Damba. Wewe ambaye unaota ndoto hizi, uko katika dunia, uko Marekani, uko Qatar, Dubai, Oman, Djibouti, Komoro, Yemen, France, Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi, West London, uko London, uko katika nchi mbalimbali, wewe utanitafuta kupitia namba ya simu, namba shekhe, tuyafanye yote, mimi ndo naota hivyo, nitaweza kufanikiwa vipi shekhe? Nitakwambia tufanye 1, 2, 3. Imamu kasema arruya nukswani, lakini arruya taghasilu ala marhatani raihatul batni, ndoto zina nuksi lakini zinakoswa kupitia vitu maalum, ile nuksi ikaondoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.